Nashukuru sana kwa kuja na kutuvumilia pia kukaa kutusubiria. Mimi nikiwa kama rafiki yake nimekuja kumsupport kwa sababu anafungua biashara yake mpya na tunahitaji watu wengine pia wamsupport kama mimi ninavyomsupport. Zanana anapenda kama mimi, anapenda mazoezi, anapenda kula vyakula vizuri, anapenda ngozi nzuri. Kwa hiyo naona alivyokaa akatafuta, akaona ni kitu gani kizuri ambacho kinawafaa na yeye ametumia, ameona ni kizuri kwa watu, akaamua kutuletea. Mimi mwenyewe nina tatizo la ngozi sana, napataga sana pimples sana sana. Yaani zinanisumbua mpaka na kuna muda nakosaga yani hadi confidence. Kwa hiyo alivyoniambia na face wash na sunscreen na nini, nikamwambia ngoja tujaribu, kama ikinipenda na mimi nitakuwa wa kwanza kuwaconvince watu watumie, kwa sababu siwezi kumconvince mtu atumie kitu ambacho mimi sijawahi kutumia, nitakuwa ni muongo. Kwa vitu vyake ni vizuri, havichubui, haviharibu, lakini unakuwa yeah. Kwa karibuni sana, mumsupport kama tulivyokuwa tunamsupport kwenye juice, tuje sasa hivi tumsupport kwenye beauty product. Yeah.
Okay. Sasa Nana, tuambie sasa kwa nini akawa Kajala? Tunawafahamu na marafiki wengi sana.
Yeah.
Yani na mashosti wengi sana. Kwa nini imekuwa selection ya kwanza umemwona Kajala anafaa labda kutangaza hii biashara yako?
As I said earlier, kwanza sio kwamba anatangaza. Umeona, ukisema kutangaza unamaanisha kwamba umemlipa, ni brand ambassador. No.
Yeah.
Yes. Yeye tayari ameshatumia product zangu. But apart from that, mimi na Kajala tuna, I mean, naweza nikasema tunapenda vitu vimoja. Tunapenda sana masuala ya afya. Umeona? Na kama bango linavyojielezea ni Zanana Health Living. Kwa hiyo afya iko kwenye nyanja nyingi sana. Umeona? Watu wanaweza kaamini afya ni kufanya mazoezi tu, lakini afya ni kuanzia afya ya akili, afya ya ngozi, muonekano, how you live hivyo. So yeah, sababu Kajala pia yuko kwenye hizo issues za afya, ndio maana nikamwambia yes, yeah.
Bibi ajaye na wewe tuambie basi kidogo,
Sawa, Zana.
Nipo hapa.
zitamfikia Paula mjukuu wetu?
Zitamfikia.
Eh?
Sawa.
Bila shaka kabisa.
Sawa, Zanana, hongera.
Asante.
Sasa hivi kumekuwa na trend ya watu kunani kwenye masuala ya hizi product za mafuta sana sana, sio na sabuni na nini. Labda utuambie wewe, nahisi umeona mitandaoni, kwako wewe umejipanga vipi? Labda watu wanaweza wakajitokeza wakaanza kuingilia biashara na kukuharibia biashara yako. Tuambie moja ya challenge hiyo ambayo imejitokeza sasa hivi, tuambie wewe unakuja kupambana nayo vipi, umejipanga vipi?
Kwanza kabisa mimi sijakurupuka kufanya hichi kitu na sijaamua kukifanya tu kwa sababu ni trend au nataka hela. Hapana, ni kitu ambacho mimi tayari nimeshangaika sana na ngozi na watu wataona before how I was. Yani huu uso wote ulikuwa umejaa chunusi. So naelewa ni kwa jinsi gani watu wanataabika sana. So mimi nimefanya hivi kwa kupenda kuleta solution, not because of money. Hela ni kwa asilimia chache sana, lakini nimekuwa nikiota nataka solution because najua ni kwa jinsi gani ngozi inaweza ikamnyima confidence binti wa kike.
Sawa, kuna wimbi moja kubwa unafanya product ambazo zinajihusisha na ngozi. Sasa hivi mtandaoni kuna trending kama alivyosema wenzangu ya biashara hii, na imeonekana kama baadhi ya wafanyabiashara ambao wanapata product hizi direct kama wanataka kuwaharibia wakongwe ambao wa Kariakoo au na maeneo mengine tofauti, yaani kwa kuja na bei zao kwa sababu ya kurahisisha na strategy zao za marketing. Hivyo wewe kwako vipi? Uko kwenye namna ipi ya kupush biashara yako pasipo kuingilia biashara zingine wakaona kama unaharibia, kwa sababu labda kuna mtu naye alikuwa anafanya product kama ya kwako yenye jina lake, lakini either wewe unauza cheap kuliko yeye, kitu ambacho anaweza kaamini unaharibu biashara yake kama ambavyo ndio iko mtandaoni.
Kwanza kabisa siko hapa kwa ajili ya kumharibia mtu. As I said, mimi natafuta solution kwa tatizo ambalo lina waface watu wengi. Umeona, na niseme tu kwamba product zangu ni za kitofauti sana. Naweza nikasema kwa kauli moja hazijawahi kuwa kwenye market. Yes, hao wote ambao unaojaribu kuzungumza kwamba wanaweza wakadhani hivi hapana, niko tofauti kabisa, wala hazitamuingilia mtu mwingine yoyote.
Kajala, umetumia hizi products ndio eh? Na tunakuona unang'aa, umependeza, mashallah nini.
Naomba niache.
Labda unaweza kumhakikishia vipi kwamba mtu labda pengine hizi ni product ambazo pia hazibadilishi rangi, mtu anaweza akatumia na akaendelea kumaintain ngozi yake, isiwe labda mtu anaweza kusema labda vile products ambazo pia Kajala anaonekana kama amejichubua fulani.
Hapana.
Hazichubui. Hazichubui kabisa. Yaani zinatibu tatizo. Kama ulikuwa una chunusi, zitakutibu chunusi zako. That's it.
Wewe zimekutibu nini?
Zinanianza kunitibu mimi uso wangu always watu wanaonijua, uso wangu mimi unakuwa una chunusi. Tena napata, unaona ukiona nina madoa, napata chunusi kama majipu kabisa. Kwa hiyo zinanisaidia kukausha. Kwa hiyo siku zinavyoendelea nadhani nitapona kabisa, nitakuwa
Glass skin.
Kwa mtu mwingine labda akicomment kwenye mitandao akasema Kajala naona ameanza kuwa mweupe, anajichubua.
kama Zanana. Wewe bwana unaona nimekuwa mweupe?
Ah no, yani mimi yani kwa mtu ambaye anaweza kahisi kitu kama hicho.
Hapana, mimi sijawa mweupe.
Ameglow.
Mimi mwenyewe nakuona huko vile vile.
Sawa, kwenye hiyo hiyo point ya kuwa mweupe ama kupendeza, tumeona kuna baadhi ya waigizaji na watu wenye majina wanafanya product zao kama ambavyo Zanana anafanya.
Yeah. Yeah.
Kajala hakuona kwenye engo ya kusema afanye, ama umewaachia wenzako wafanye kama alivyofanya Zanana, na ukaona acha utumie za wenzako tu, huna haja ya kufanya za kwako.
Yes, kabisa, kwa sababu sasa kila mtu akifanya afu tunafanyaje? Mimi natakiwa niende kwa Opa nikanunue turmeric, natakiwa niende kwa auntie nikanunue mafuta. You understand? Kwa hiyo yani tunabidi tusapotiane. Auntie atakuja dukani kwetu pale Shop with Paula atanunua nguo, Jackie atakuwa nyumbani kwake anataka kutoka atatuma boda aje kuchukua nguo. Kwa hiyo tunasapotiana kwa design hiyo. Mimi niko kwenye huku, wao watabaki, you understand hivyo. Kwa mimi nimeleta mikanda kidogo ya kupunguza tumbo, watu watakuja wanunue nao wapunguze matumbo kama mimi ninavyohangaika gym. Kwa hiyo siwezi na mimi kwa sababu Jackie anauza turmeric na mimi nikalete turmeric. Sasa itakuwa ni fujo.
So wewe kwa upande wako biashara yako ni nguo, ndo kitu ambacho unaona una fit.
Yeah.
Umeanza biashara ya mikanda ya tumbo, itawachanganya wengi kwa sababu wengi wanaamini wanaopenda kuvaa mikanda ya tumbo ama wanaoshauriwa ni wale ambao wametoka kujifungua. Umeianza kwa sababu Paula labda amepata mtoto, ukasema
Hapa. Alowaambia Paula amepata mtoto nani na nyinyi?
ako bado hajajifungua.
Tumeona kwenye mitandao.
Nani ambaye Paula ana mimba?
Kwenye mitandao waliposti wameonekana kama amejifungua.
Tulikuona wewe umembeba mtoto mdogo na tukajua umepata.
Watu wakahusisha, yani kitendo ule cha kubeba mtoto mchanga na mitandao ikahusishanisha.
Video, mtoto mchanga.
Zile video yafu ni za zamani. Mdogo wangu wa mwisho yani ndo watu tu unajua Instagram wanakuwaje? I don't know. Yaani kitu wanaweza wakawa wako nacho, afu ghafla tu akaibuka, yani wakitoa hata kama ni kitu cha zamani, mtu ukiona unahisi ni cha leo. Lakini zile video ni za zamani sana na yule ni mtoto wa mdogo wangu. Yeah, ndio maana ukiona zile picha
Kwa hiyo bado hajajifungua. Bado hajajifungua.
Alikwambia ana mimba?
Ah.
Na alikwambia ana mimba?
Kwa hiyo unajiita bibi, unajiita bibi.
Paula sio mjamzito.
Aliwaambia.
Si unajiita
Anaweza
Sema
Anajiita bibi.
tu nikaamua nikaona tu umri umeenda nikajiita bibi.
ni bibi ajaye.
Kwani kuna tatizo gani?
Ndio kuvimba mashavu, miguu, Paula.
Nani amevimba mashavu? Nani amevimba miguu? Umemwona wapi?
Haya mpaka mikono jamani.
Umemwona wapi?
Yaani kuweka sawa tu
Shemeji yetu yule.
Okay.
Kajala, tuende nao vizuri. Mitandaoni wengi walivyoona mabadiliko, hata ile kupunguza kujiposti kwenye baadhi ya maeneo, wakaconnect ya kwamba ni mjamzito, na ni jambo la furaha, naamini kila mtu kupata mtoto na nini.
Yes, yes, yes.
Kwenye situation kuweka kama hajajifungua, tutegemee atapata mtoto mwaka huu ama tutegemee.
Inshallah kama ikitokea mtaona, kwa sababu mtoto hawezi kufichwa. Kwa hiyo ikifika tayari Paula amepata mtoto, wote mtajua, mtakuja hata kwenye 40 tutakula wote ubwabwa, tumtoe mjukuu. Au mnasemaje? Sasa.
Unajisikiaje lakini kwenye hiyo hali?
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.